Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewaonya walimu dhidi ya kuwachapa wanafunzi shuleni, akishutumu tukio la hivi majuzi ambapo mwanafunzi wa shule ya msingi ya Mombasa alichapwa na kuumizwa kwa sababu ya chapati.
Na akizungumza mjini Mombasa, Waziri Magoha pia ameagiza kufungwa kwa shule hiyo ya Gremon Education Centre Bamburi kwa kutosajiliwa kwa njia inayofaa.
Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Kichapo cha kinyama kilichomsababishia majeraha mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya Gremon Education Centre eneo la Bamburi Mombasa kwa sababu ya chapati kiliibua mihemko mikali nchini. Kwa sasa mkurugenzi wa shule ya Gremon Education Centre Nancy Gachewa na mwanafunzi mmoja wa sekondari katika shule hiyo wanaendelea kuzuiliwa na polisi, na sasa Waziri George Magoha amezima kimya chake kuhusu tukio hilo na kuwaonya walimu dhidi ya kuwachapa wanafunzi shuleni. Magoha pia ameamuru kufungwa kwa shule hiyo kwa kigezo cha kukosa stakabadhi kamili.
You are not allowed to beat a child. The law still does not allow you. We know that sometimes they threaten you. That one is a criminal act. Why are you asking me? Anybody who lifts his hand to beat a child under the current laws should be arrested by the police. Awekwe korokoni aongee huko.
Magoha anashikilia msimamo kuwa mwalimu anaweza kukabiliana na mwanafunzi iwapo anahatarisha maisha yake.
Unless it was in self-defense, because now some boys also.
Mwanafunzi huyu ambaye bado anapokea matibabu katika hospitali ya Makadara anadaiwa kupigwa kiasi cha figo zake kuathirika pamoja na sehemu zake za siri. Kesi dhidi ya washukiwa ikipangwa kutajwa Februari 14 katika mahakama ya Shanzu. Kwingineko, Waziri Magoha amekariri kuwa mtaala wa CBC utaendelea licha ya panda shuka za fedha na bunge kudinda kuwapa kitita walichopendekeza katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2022 2023.
Under the direction of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, who is our president, we reduced the price of each classroom from 1.26 million shillings to 788,000, including tax. And if we are at 56% completion rate across the nation, that tells you something, that Magoha Sando Magoha and his team are not going to be popular with many people.
Kufikia sasa, Wizara ya Elimu inakadiria asilimia 56 ya ujenzi wa madarasa imekamilika. Matayarisho ya mtihani wa kitaifa yamekamilika, wakati ambapo waziri amesema kuwa usalama umedumishwa kuhakikisha hakuna udanganyifu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.